Ndugu zangu Waislamu, namalizia kikao hiki cha leo kwa nasaha fupi tu kwa Waislamu wote. Ndugu zangu Waislamu, kesho biidhnillah mwezi wa Ramadhani unaanza. Mwezi wa Ramadhani kwa mwaka huu wa 1441 min alhijra, mwezi wa Ramadhani unaanza kesho siku ya Ijumaa, ndiyo Ramadhani mosi. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie Waislamu sote tuanze kufunga kesho. Waislamu sote duniani tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuanze kufunga kesho. Nasaha zangu ndugu zangu Waislamu ni kwamba tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hizi ni nasaha za maulama kwamba watu waupokee mwezi wa Ramadhani kwa kufungua ukurasa mpya. Kila mmoja katika sisi afungue ukurasa mpya kwa kuanza kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mchana huu wa leo wa siku ya mwisho hii ya Shaaban, tunatakiwa tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye istighfar, tumtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi tuliyoyafanya katika mwaka huu mzima. Kila mtu mwenye madhambi amtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunatakiwa tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi tuliyoyafanya kipindi hiki cha mwaka mzima, ili tuingie kesho katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa tumesamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la istighfar na jambo la tauba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha katika Qur'ani katika aya nyingi. Ya ayyuhalladhina amanu, yaqulu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba nasuh, toba ile ya kweli ambayo haina udanganyifu. Kwa hii ni moja katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazoamrisha toba. Kwa ni wajibu wa kila mmoja wetu aukabili na uanze mwezi wa Ramadhani kesho baada ya kutubia madhambi tulionayo au madhambi tuliyokuwa nayo, tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Allah atusamehe. Waman taba taba Allahu alayhi, anayetubia Allah Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake. Kwa katika sisi aliyemkosea Allah kwa siri atubie kwa Allah kwa siri, aliyemkosea Allah kwa dhahir atubie kwa Allah kwa dhahir, atubie kama vile alivyomkosea Allah kwa dhahir na pia atubie kwa dhahir. Tulielezea wiki zilizopita kwamba wale ambao walimkosea Allah kwa dhahiri mbele za watu katika mimbar siku ya Ijumaa wanatakiwa watubie na makosa yale vile vile mbele za watu siku ya Ijumaa. Asimame kwa vile alifanya kosa basi atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Na tulisema yule Nuruddin Hizbi, Nuruddin Kishki yule alimkosea Allah kwa kumdhania vibaya, anatakiwa atubie vile vile mbele za Allah. Ndio Uislamu, Uislamu ndio huo. Ukimkosea Allah unatubia. Mahizbi wanamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakataa manhaji hii ya Mtume na masahaba wake wazi wazi, wengine wameonekana, wengine ziklipu zao zipo, wanasema hakuna usalafi, hakuna usalafi. Hawa wanamkosea Allah moja kwa moja, sababu mwanzilishi wa usalafi ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, alivyohimiza watu wafuate hao masalaf katika aya zake nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwanzilishi wa manhaji hii, kama alivyosema hivyo Sheikh Al-Albani rahimahullah, mwanzilishi wa manhaji hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aya zake nyingi zilizo katika Qur'ani. Minha fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, watu wakiamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, watu hao ndio wamepata hidayah. Hii ni moja katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazohimiza Waislamu wote wafuate hao masalaf ambao wa ala rasihim an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, halafu makhalifa wake wanne na masahaba wote wengine, halafu wakaja tabi'un, halafu atba'u tabi'in. Hawa ndio salaf ambao sisi tunatakiwa tufuate muongozo wao, tufuate ibada zao, tufuate akida zao, tufuate akhlaqi zao, tufuate miamalati yao. Hii ndiyo manhaji aliyokuwa nayo Mtume SAW sallam, akawahimiza masahaba, masahaba nao wakawahimiza tabi'in, na tabi'in wakawahimiza atba' tabi'in, Mpaka sasa hivi maulama wote wanahimiza watu wafuate manhaji hii. Leo wametokea mahizbi wanaikashifu manhaji hii, wala hawana dalili hata moja. Hawana dalili hata moja, wanaangalia akili zao, wanawacha nusus za Qur'ani na hadithi za Mtume sallam na maneno ya masahaba na maulama, wanafuata akili zao. Hii ndio maana wamekuwa ni watu wa bid'a, sababu watu wa bid'a ni hivyo hivyo, wanatanguliza akili kuliko nukuu za nusus za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wanatakiwa nao wataraja, wafanye tauba mbele za watu kama vile walivyokashifu manhaji hii ya haki. Pia wanatakiwa watubie, halafu wataraja watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hizi ni nasaha tunatakiwa sote tuliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala tutubie ili Allah atusamehe. Kwa hii ndiyo dini, dini iko hivyo. Mtu akikosea anakosolewa na anaelekezwa, anatakiwa akubali. Na mwanadamu anakosea. Sasa hao wanakosea, wakiambiwa wataraja wanakataa. Sasa hiyo ndio maana wamekuwa ni watu wa bid'a, sababu watu wa bid'a ndio hivyo, wakiambiwa wamekosea wao hawakubali, wanaendelea tu na makosa yao, hawataki kutaraja, hawataki kutubia. Kwa hiyo mahizbi nao wamekuwa ni watu wa bid'a, na ndio maana Sheikh Rabi hafidhahullah subhanahu wa ta'ala anawajua vizuri sana hao mahizbi, akawataja kwa mubtadia. Kwa sababu hiyo pia wanateteana hawa, hata kama mtu akikosea ye anatetewa kwa batil na kwa haki anamtetea mwenzake. Ndio maana Sheikh Rabi anasema hawa ni mubtadia, sababu mubtadia wako hivyo. Sasa hawa mahizbi mpaka masufi pia wanawatetea sasa hivi, wanatetea masufi. Kuna mtu akamtetea Athman Maalim, Athman Maalim ambaye anatetea maulidi wazi wazi, anahudhuria maulidi mpaka leo. Vipi mahizbi mtamtetea yule sufi kama nyinyi si mubtadia? Kwa Sheikh Rabi anawajua vizuri sana hawa mahizbi na kusema kwa mubtadia, kwa sababu hiyo wanawatetea masufi leo hii. Kwa ndugu zangu Waislamu, sote tunatakiwa tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye istighfar ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, na tuanze mwezi wa Ramadhani kwa kufungua ukurasa mpya ambao ni mweupe. Ndugu zangu Waislamu, kuna uzushi pia unaenezwa humu na klipu zinaonezwa za uzushi kwamba kuna mtu amejitokeza na kurekodi klipu yake kwamba huu sijui ndio ulimwengu unamalizika kwa sababu ya maradhi haya ya corona, sijui kuna nyota kadha. Yeye mwenyewe anasema hana dalili yoyote katika Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema sijui huu ndio mwisho wa Mayahudi, sijui mara ndio mwisho wa ulimwengu. Halafu anasema huu ndio mwisho wa ulimwengu lakini sio kiyama, ni mwisho wa ulimwengu tu lakini sio kiyama. Anajigonga gonga katika maneno yake. Kwa hiyo tunatakiwa Waislamu tusisikilize uzushi namna hiyo. Uzushi namna hiyo tusisikilize, sababu sasa hivi watu wanajitokeza. Janga hili la corona limetokeza watu wengi wanajitokeza kwa kutoa klipu zao mbalimbali. Wengine wanatoa mapicha yao katika WhatsApp na kujionesha na kutoa kalima zao na nasaha zao. Wengine wanajirekodi hivi bila kutoa picha. Janga hili la corona limetoa wengi sana mahizbi na wengineo mubtadia wanajitokeza kutoa nasaha zao, na wengine warongo kama hizo klipu zinazoenezwa. Halafu pia kuna salamu, kuna watu wanapelekea na message kwamba sijui tunataka msamaha, nisamehe, kesho ni Ramadhani, nisamehe makosa yangu, kama nimekosea kitu gani sijui nisamehe. Haya mambo pia ni ya uzushi. Mashekhe wanakataza jambo hilo la kuomba watu msamaha, hata kama hujawakosea wawapelekea message ya kwamba wakusamehe. Naam, kama mtu umemkosea unamuomba radhi, lakini mtu hata kama akukosea wampelekea salamu za kumuomba msamaha kwa sababu kesho ni Ramadhani, huo ni uzushi. Watu wanatakiwa wajiepushe na uzushi huo. Ndugu zangu Waislamu, hii ni dini ya Allah, hii ni dini ya Uislamu. Tunatakiwa tujiepushe na kusikiliza kila mtu. Sio kila mtu anasikilizwa, hapana, sio hivyo. Watu wanakosea. Mtu akiona huyu siye, afute, aidelete haraka haraka ile clip yake. Sio kila mtu anayezungumza anasikilizwa. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Ibn Sirin radiyallahu rahimahullah anasema inna hadha alilma din, ilmu hii ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, waangalieni hao ambao mnachukua dini yenu. Kwa sio kwamba kila anayetoa klipu asikilizwe, sio hivyo ndugu zangu Waislamu. Tunatakiwa tuwasikilize watu wa sunna as-salafiyin, tuwasikilize hao, si tusikilize, sio kusikiliza tu kila mtu. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala Atuwafikishe katika haya tuliyoyazungumza. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu ili tuanze mwezi wa Ramadhani vizuri, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuufunga mwezi huu wa Ramadhani na kufanya ibada nyingine zote katika mwezi huu wa Ramadhani. Pia mwisho namalizia kusema ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba misikiti imefungwa, lakini tunatakiwa vile vile tusali sala za faradhi nyumbani, pia tusali salatul qiyam, tusali qiyamul layli majumbani. Maulama wametoa fatwa kwamba mtu anapata thawabu zile zile alizokuwa akipata msikitini kwa sababu ya udhuru huu wa janga hili la korona. Misikiti imefungwa, lakini thawabu mtu anazipata akiswali qiyamul layl, akiswali sala za faradhi, akiswali sala za sunna nyumbani, kama ilivyo kawaida kwamba sala za sunna zinaswaliwa nyumbani, lakini sala za faradhi zinaswaliwa msikitini. Salatu qiyamul layl tumezoea tunaswali misikitini kila mwaka, lakini mwaka huu tunaswali sala za faradhi nyumbani, qiyamul layl tunatakiwa tusali za nyumbani. Pia tunatakiwa tuwe na khushu' kama tuko msikitini, tuwe na khushu' vile vile kama tuko msikitini, tusiswali nyumbani halafu hatuna khushu'. Kwa tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile vile, isiwe hii korona kwamba ni sababu ya kwamba tusimwabudu Allah, isiwe korona kwamba ni sababu ya watu kwamba hawaswali sala tano, isiwe korona ni sababu ya kwamba watu hawaswali qiyamul layl. Kwa tunatakiwa tuswali qiyamul layl, kila mtu aswali na watoto wake nyumbani, kila mtu aswali na ahli yake nyumbani, kwa sababu ya dharura hii ya kufungwa misikiti. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufanya ibada, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu, somo zetu na ibada zetu zote tutakazozifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.